Moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni. Hello, Baba Salma.
Hello, Mama.
Yes.
Umeshindaje?
Nimeshinda tu poa, labda wewe.
Hata mimi nimeshinda tu poa.
Hey.
Sasa nakuulizaje?
Hey.
Leo umetuandalia nini?
Asini kama akawa tu nimewekelea tu githeri hata ndio inachemka mara ya pili.
Ati githeri?
Nimewekelea githeri.
Haya ya. Iteng'ureza, itoe na umwagie kuku mara moja.
Ai, Baba Salma.
Eh?
Ni gani hii nayo unataka kuniambia?
Nakwambia leo ninakuja na nyama. Nikuja na nyama kama kilo ngapi? Kilo 2 3.
He, hata tatu ukiweza.
Awacha nikuje na mbili itatutosha.
Eh.
Mama Salma, sisi si watu wa kukanyakanyaa kwa githeri kama kuku yote.
Unaonekana leo umefanikiwa sana.
Ati 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tutahesabu mpaka siku ngapi?
Eh.
Fanya hivyo nakuja saa hii saa hii.
Unakuja saa hii?
Kitu after 10 to 15 minutes I will be there.
Eh. Eh.
Yeah.
Sawa sawa. Umesema sasa githeri nifanyie nini?
Uimwagie kuku ama umwage kwa shimo.
Eh.
Yes.
Sasa pesa umetoa wapi?
Wewe usijali pesa nimetoa wapi. Mimi nakwambia githeri imwagwe.
He, sawa sawa.
Sawa.
Aya.
Haya, naja saa hizi. After 10 minutes 15 nitakuwa hapo.
Sawa sawa.
Sawa.
Aya.
Haya.
He. Kutoka lini ati leo ni mwage githeri? Tumeishi kujua githeri ndio chakula. Kwani hiyo pesa anaweza kuwa ametoa wapi? Wacha nimngoje basi. Huyo ni karibu sana. Ni nini uso inakaa unakaa kusononeka?
Watu wengine hata si watu wa kuaminika. Mtu anaweza tu ni let down hivyo.
Iko wapi? Iko wapi nyama?
Imagine mtu ananiambia saa jioni akanipea 10 minutes 15 aniwekee 1000 kwa simu.
Halafu. Halafu.
Akakaa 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 kupiga ni mteja. Eh?
Sasa sina haja na hiyo yote. Iko wapi nyama? Si umetuambia leo unaleta nyama.
Si sasa ni vile hiyo pesa nilikuwa naingojea. Sasa nikaona hiyo githeri tu mwage. Kumbe sasa amesima simu na hajanitumia hiyo pesa.
Baba Salma, unanipigia simu ni mwage chakula. Watoto sasa watakula nini? Ati unaleta nyama.
Na si nilikuwa nimeabiriwa hiyo 1000, sio ingetosha hata kilo 3.
Bas. Wacha please. Siwache story, lete nyama. Watoto watakula nini sasa?
Haya ya ya.
Ai, sasa hata wewe kabisa kabisa. Wewe ni mtu wa kuaminika kweli? Wewe ni mtu wa kuaminiwa kweli?
Na si nilikuwa nimeahidiwa hiyo pesa.
Sawa, umehaidiwa. Iko wapi?
Na si amenifail. Wewe ungefurahi ningekuja na nyama hapa tubadilishe leo na githeri. Yeah?
Wacha nikuambie Baba Salma, hata wakati mwingine Mungu hata ni mzuri. Sikuwa nimemwaga hiyo githeri.
Hujamwaga?
Sikuwa nimemwaga sababu sasa watoto wangekula nini?
At least hapo umenisave.
Baba Salma, kabisa kabisa umenishangaza. Unapangia pesa ambayo haiko katika mfuko wako. Secondary, kwa nini uko na that anxious? Kuwa na self control ndani yako, then punguza kiburi.
Watu wengine hawaaminiki kabisa.
Achana na mambo ya watu wengine, wewe mwenyewe jiamini. Hata kama ungepata hiyo pesa, ni lazima tukule nyama leo.
Basi ni vizuri kubadilisha.
Yes, tumekula nyama leo, kesho tutakula nini? Hiyo hiyo githeri tu. Hiyo hiyo githeri tu ndio ungesema ekeleni tu githeri. Please. Jifunze kuwa na self control. Secondary, punguza kiburi. Usiwahi pangia, hata kama utaenda, usiwahi pangia pesa ambayo haiko katika mfuko wako, tafadhali.
Wewe kwenda huko.
Muone.